Wanacheza tena huku nyuma, Firdaus Anuari Saif anaangalia cheze na nani? Anwar Salum Bakir Salum weka pira moja ndani, wagongo kichwa, oh! Poteza nafasi yake, oh, goal! Kamata mlinda mlango Hussein Abel. Nini ambayo inaonekana katika lango la timu ya Taifa Jang'ombe? Mpira ulikuwa hutaki kuingia kambani, ulichezwa na mkono pia, ulichezwa kwa bahati mbaya, ulikuwa kugonga mkono wa mlinzi wa timu ya Taifa Jang'ombe. Almanusra alipambana, wakacheza, lakini awali ya yote mpira hukuingia ndani ya kamba.
Waunguja mbwembwe. Yaani duniani katika watu ambao wana mbwembwe ni Waunguja. Niko Jang'ombe, lakini wenyewe nakwambia almaarufu maskani yao inaitwa Malaga. Malaga si timu ya Spain, shekhe.
Eh.
Why, kwa nini mmeita Malaga? Yaani kwa nini hapa Malaga? Kwa nini?
Kwa sababu sele nature tunapenda mpira chini. Na mpira chini najua tunavyojua Ulaya unachezwa Spain. Kwa hiyo tukaamua tujite Malaga.
Kwa nini msiite hata Catalunya hivi, msiite Madrid, msiite Sociedad, why Malaga?
Hilo ndo tumelipendekeza tujite Malaga. Na kweli Malaga, Malaga kweli. Utapopita Malaga, Malaga kweli. Kenda Mau, kenda wapi, viwanja vyote Malaga. Ukisikia imeingia Malaga ujue Malaga imeingia kweli.
Kwa hiyo wakiingia watu wa Malaga kwenye kombe lolote, watu wanajua watu wa mpira mzuri wameingia.
Watu wa mpira wamekuja. Ehe. Afu wamezaliwa, hakuna kukodi. Wewe kuna maskani nyingi utasikia sijui Juve nani, lakini utasikia wamemtoa mtu wapi wapi wapi. Lakini hapa tukiingia ligi vijana hapa hapa kuanzia namba 1 mpaka 11 na sabu hapa hapa, na bado pira linapigwa.
Huyu Anuari amezaliwa hapa.
Huyu kazaliwa hapa hapa huyu.
Kwa hiyo hamjamkodi.
Huyu hajakodiwa. Huyu mwanetu hapa hapa huyu.
Wakitaa.
Tumemkuza, tumemkuza, tumemkuza mpaka sasa hivi anaonekana. So huyo tu kuna wingi.
Kuna wingi, kuna wingi.
Kuna wingi.
Kuna wingi maana yake ni wingi.
Wengi, wengi.
Wengi. Huku ni wingi.
Wapo wengi.
Okay. Yaani huku kuna wengi, huku Unguja tunasema kuna wingi. Ndio kuna wengi. Ehe, kuna wingi, ehe.
Kuna wingi hapa, ametuzunguka hapa, wote mafundi hapa.
Huyu na
Huyo anaitwa Yusuf huyo, almaarufu Fabo Fabregas. Tunampata yule kiungo wa Kispain yule.
Mwenyezi Mungu tunusuru.
Kuna jamaa mmoja
Huyu nani anaitwa?
Fabo Fabregas.
Fabregas alikuwa anapiga pasi hatari huyu.
Ndio huyu sasa. Yaani ukimuona utasema ndio yule yule.
Kina Aucho.
Kuamini.
Bana wewe kwa nini umevaa jezi ya Kenya?
Jezi nimevaa kutokana kuna mchezaji alikuwa anachezea Taifa ya Jang'ombe anaitwa Mohamed Said Messi ambaye ni mchezaji wa KMKM. Ni Mkenya, raia wa Kenya. Hii alinitunuku zawadi tu kutoka kwao.
Okay. Kwa hiyo jezi original maana yake.
Yeah. From Mombasa to Zanzibar.
We Anuari unamfahamu kivipi Anuari?
Mia Anuari nafahamu tangu hapa. Tangu Chali, maskani ya Malaga. Ujue maskani ya Malaga ni maskani kubwa sana. Wametoka mafundi kina Awazi Juma Isa, Awazi Juma kocha wa Mtibwa, wale Awazi Juma Isa, hapa ndio chimbuko lao.
Kama
Na nyumba yao ile pale unaiona. Nyumba ya tatu ni nyumba yao. Awazi Juma Isa fundi yule.
Awazi fundi.
Edo unamjua?
Edo
Adam Ibrahim ambaye alikuwa anachezea Ruvu Shooting, ni mchezaji wa KMKM.
namjua Edo. Namfahamu.
Yupo opposite hapa, yuko nyuma kwangu. Hapa ndo kwao na nyumba yao ile.
Kwa hiyo Malaga imetoa vipaji vingi.
Malaga ina vipaji vingi sana. Na kuna dogo anaitwa Postiga yule pale ndugu yake Edo Alovangei. Kuna mtu anaitwa Deus Kaseke huyu hapa. Sema injury ya goti tu ndo inamsumbua mpaka sasa hivi, kaamua kuacha mpira huyu hapa dogo Kaseke.
Sasa aende India.
Pesa hamna, support hamna, nyinyi ndio kwa support. Dogo kipaji.
Deus Kaseke.
Dogo kipaji. Kuna mtu anaitwa Rotim ambayo ni silaha ya Angola, Taifa Jang'ombe nyuma yangu. Sentafu wa Taifa Jang'ombe huyu hapa. Alomkaba juzi Makambo, afurukuti ushuzi hautoki.
Huyu kamkaba Makambo juzi.
Bana Roti njoo bwana.
Mzee Roti huyo. Njoo mzee Roti huyo.
Roti vipi? Mpe mic Roti.
Mzee Roti huyo.
Ndugu yangu Makambo akupiga. Makambo ulimzuia akupiga kweli?
Kapiga shuti moja lile. Sema ndo lilikuwa sinajua wachezaji wakubwa na experience wale.
Lakini ulimdhibiti kwa kiwango chako.
Ndio.
Kwa nini unacheza kwenye timu? Namba unacheza ndio ile peke yake au kuna namba nyingi unacheza?
Ile ndo namba ninayopendelea kucheza. Sema naweza kucheza na full back tu, full back ya kulia.
Ukicheza fullback ya kulia maji unayamwaga, mbele unakwenda au ndo
Nikicheza full back ya kulia kawaida tunacheza.
kama Saka wa Manchester kaza kukaba. Kwa hiyo maji unayamwaga na unarudi.
Kama Saka tu Wan-Bissaka nakaba sana.
Ile mechi ya Yanga wewe ugumu hasa uliona uko wapi?
Mechi ya Yanga ile ugumu ilikuwa upande wa kati na kati pale. Sababu midfield za kibongo zimechangamka sana.
Ndio.
Shafahamu eh. Kwa hiyo sisi ndo maana tulikuwa tunapata tabu pale. Sema sisi tumekuja tumeheshimu, tumecheza mpira, matokeo kama vile.
Basi hamna noma ndugu yangu Roti.
Poa.
Kama ndo wewe ndio ulikupa yule sentafu. Maana nilikuwa namtafuta na yule sentafu, maana ulifanya kazi sio mchezo.
Haitwi Roti.
Sababu kwanza hate yako ilivyo na juu hapo unakwenda vizuri tu, sio mchezo kuwa na hate hiyo afu na juu unakwenda. Maana Makambo anapiga sana vichwa huyu.
Baza. Haitwi Roti, haitwi Roti.
Loti
Anaitwa Muhammad Ali Clay. Muhammad Ali Clay.
Muhammad
Clay. Haitwi Roti.
Ali Clay.
Weka pira moja ndani huko, unacheza unaondosha pira pale, safi kwa kweli Mohamed Ali. Salum Abakar weka pira moja ndefu ndani huku sasa kwenda kutolewa pira pale nje, kona.
Roti.
Wewe una ndugu Omani? Una ndugu Omani Uingereza?
Hamna.
Marekani?
Ndugu yangu upo wapi tu hapo Saudi Arabia?
Yaani Zanzibar. Yaani Zanzibar kila mtu ana ndugu nje ya Afrika lazima. Kwa hiyo hawa wote unaona mwisho wa mwezi wanaenda West Union wanachukua hela ya ndio maana hawataki kuhangaika. Kama mtu una ndugu Saudi Arabia basi unaye Omani. Hamna Omani yuko Uingereza. Sio Uingereza basi yuko Marekani. Kama sio Marekani basi yani mpaka huko sijui Palestina huko Wazanzibari wapo. Ndio maana unakuta hawa hawajishughulishi, hawana shida na mtu. Yaani wewe ukimzingua mshahara wake yuko Unguja. Bana sawa bana, asante bana Loti bana mtu chuma. Fundi wa mpira. Hamna kitu kigumu kwenye mpira ndugu yangu Anuary. Naye kuna kitu nilikuwa nakifanya uwanjani pale wanafanyaga mafundi peke yao, labda wewe unaweza kuwa ukifahamu. Mtu yoyote akicheza mpira alafu anareceive mpira alafu na vidole vinacheza, yani unachukua mpira na yani unaonyesha ni kwamba, lakini mpira uko hapa. Lile tukio peke yake duniani wanafanya mafundi, mtu ambaye hajui mpira hawezi kufanya. Sababu gani? Huwezi ku control mpira upo mguuni na ukawa una treat wenzako bwana pale hivi, alafu mtu anakukaba wewe, ndo hilo jambo ulikuwa unalifanya, yani unacheza huku huku unaongea. Duniani unafanya watu wakubwa tu, kuna watu kibao hawafanyi kile kipaji unachotoka zamani, au ndio ulivyosikia tena mikamera iko pale tena ndo mbwembwe, maana kamera zinaponza vile vile, ndo uchezaji wako ule au mbwembwe za kamera.
Ndio uchezaji wangu toka zamani.
Kwa hiyo mimi nikiingia hata kwenye ligi ya Zanzibar nikitafuta vipande vyako nitaona unacheza huku unaonyesha vidole.
Hakika.
Maana tunamuona yule Shua Boy. Shua Boy akipata mpira anamwambia mtu pita, wakati mpira anao na mtu anamkaba, yani ana boli, mtu anamkaba na anamwambia mtu, lakini mpira anao na mpira unyang'anywi na pasa anatoa ndio unafanya wewe. Kwa hiyo nikitafuta vipande vyako na vipata ambavyo unacheza huku unaonyesha kidole.
Hakika. Vyote.
Ile mechi wewe ulizidiwa wapi? Yaani wewe uliona ugumu uko wapi?
Ugumu unakuja wale ni wazoefu. Alafu watu ambao washacheza sana ligi. Alafu ukiangalia mimi ni mgeni, ndo kwanza msimu wangu wa kwanza kucheza premium na mashindano kama yale. Kwa hiyo ugumu unakuja kwamba hey, bana Shua Boy hapa nani nani. Kwa hiyo unakuja hey,
Kwanza kama vile wanaita nini kile kihoro, au sio?
Kwa sababu mimi toka nakuwa namsikia Shua Boy, alafu unaambiwa bana leo Yanga huko nenda kucheza nao, alafu Shua Boy yupo. Kwa hiyo lazima kidogo ujipange.
Wewe msahafu hapo umemezwa wote au nusu?
Hujamezwa wote.
Ha?
Haujamaliza.
Lakini dini kidogo umesoma.
Nimefika mpaka nusu kidogo. Juzu ya 15 humo.
Mpaka nusu umefika. Bana Katwila Matola kabisa mtu. Baadaye tusisumbuane mtu. Lakini na mimi mwenyewe nimo, sio masipo nimo. Kwenye mpungo ukitoka nimo. Nyinyi mnalipwa wachezaji wa Taifa Jang'ombe.
Hamna, tulipo.
Jamani, Anuari anza bure. Unguja bwana. Sasa yani bure, yani ampewi kabisa hela.
Hamna hela.
Pira lote lile bure.
Kwa moyo tu.
Sasa ukipewa milioni kwa mwezi inakuwaje? Si ndio mpaka tena mavikoi mavini tena
Vyote uhakika vyote.
Kwa Unguja wewe kiungo gani unamkubali sana kwa huku kwenu Unguja ambaye achana nao wanaocheza bara? Hata bara hajaja bado.
Hata kama kenda alafu karudi huku, lakini hakuwepo huku tu.
Sawa. Sawa.
Yupo hapo Edo Master anaitwa.
Anaitwa Headmaster au huyo wa Ruvu Shooting.
Edo Master Adamu Ibrahim. Alocheza Ruvu Shooting Alliance.
Anajua sana au sababu mwana wa kitaa.
Sasa mtu mpaka unapewa jina la master ujue sio mchezo.
Kwa nini Unguja kuna vipaji sana?
Ndo Mungu tukabariki.
Au ndo Malaga sho?
Sio Malaga.
Asoma la
Yaani Unguja nzima yani.
Unguja nzima vipaji vingi.
Ha?
Sababu mtoto tokea anazaliwa akikua tu anakimbilia uwanjani, hataki chuo, hataki chochote, ye uwanjani tu.
Akizaliwa tu uwanjani.
Akizaliwa kikua kidogo utakiwa anajiweza tu uwanjani. Na kama uamini kuna uwanja hapa. Tungekuwa tumeweka kikao chetu kwenye uwanja ungeona watoto jua kalilo wanapochezea nini. Sasa mpaka ikifikia umri anakuwa hatari.
Shule tumesoma. Ushai kusoma kuna hesabu zina kuna hesabu sijui ta 1 jumlisha x sawa sawa sina nini, tafuta thamani ya x. Ushai kuziona hizo hesabu?
Nishawahi kuziona lakini sijai kuzisoma. Mami nikisomeshwa somo la hesabu mbio zangu.
Sawa. Swali langu, hesabu za tafuta thamani ya x kwenye maisha ya kawaida zina msaada gani?
Watu wa hesabu wapo hapa.
Mpe mselamavi.
Kina Karaga.
Bana, huyu bwana ni mselamavi.
Mwasibu. Bravo.
Lakini mselamavi kwa muonekano. Lakini hapa Yasini ipo yote. Huyu kabla hajakuambia kitu akamwambia salamu alaikum, lakini alivyo na rafudhi yake tofauti. Kwa kule kwetu mtu akiwa hivi nasikia anaswalisha, nasikia shehe kabisa huyu. Kweli shehe kweli.
Shehe mapema tu.
Joto ukienda hapo namkuta msikiti joto hapo.
Tafuta thamani ya x kwenye maisha ya kawaida ina faida gani? Maana mimi naona kwenye maisha ya kawaida ni jumlisha, naomba change yangu hivi, huyu kanywa soda, huyu kanywa soda, jumla bei gani? Tuko watano hapa 10,000 tunagawana bei gani? Kwa hiyo gawanya, jumlisha, zidisha na toa. Kwenye maisha ya kawaida tafuta thamani ya x ina faida gani kwenye maisha yetu? Na kwa nini tunafundishwa? Ustaz.
Ile tunafundishwa sio kwamba labda katika maisha ya kawaida kwamba ndo unatakiwa mtu utafute thamani ya x au vipi, hapana. Isipokuwa ile inakuwa ina nini, inaongeza tu knowledge hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu hesabu inakuza akili tofauti na masomo mengine.
Sogeza maiki yako ustazi.
Hesabu, physics, yale masomo yaliokuwa ya hard ile ndio yanakuwa yanaongeza akili. Kwa mfano kama mimi siku moja niliwahi kwenda zangu hospitali nikamueleza daktari baadhi ya matatizo yangu, akaja akagundua kwamba sio tatizo la kiafya bali ni akili yake tu mwenyewe imezurika jambo fulani. Akaniambia unasoma? Nikamwambia ndio nasoma. Akaniambia basi pendelea sana kusoma physics na hesabu kwa sababu inakuwa inasaidia akili kukua, unakuwa kama una mawazo yanakuwa yanapungua. Kwa hiyo hata hizo Sijui kutafuta thamani ya X na vitu vingine, ni vitu ambavyo vinaongeza tu chachu ya kile kitu, lakini kubwa zaidi ambalo linajulikana pale ni kukuza tu ile akili, si kingine.
Kwa nini minywele yako umeiweka hivyo? Unacheka nini sasa wakati minywele yako umeweka hivyo, mtu dini imekaa?
Mimi naona imeshakuwa tu.
Eh?
Mimi naona imeshakuwa. Sio kusudio langu.
Lakini mwenyewe una enjoy hivyo. Una enjoy sio?
Kila mtu anakuwa ana kioo chake. Mimi kioo changu mjomba hapa. Namkubali sana.
Yaani wewe unamodo Anuary.
Sana. Popote ninapokwenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati mwingine naitwa huyu. Kwa hiyo nakuwa nafarijika.
Umeona maroromodo mnakuwa mna madudu yenu kichwani hayo, mnaharibu vijana. Mwanao huyo kaharibika kwa ajili yako.
Ajaribika huyo.
Sasa katika hiyo midude na mimi pale nimemsikia sana anasema salamu alaikum, sijui nani anaongea na nani. Hali hii kweli salamu alaikum kweli?
Imani ipo hapa.
Eh?
Imani ipo.
Mwenyezi Mungu hajamwamuru mtu kitu kama hana ikhlas katika moyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo anaangalia moyo. Masuala ya nywele nini vinarekebishika.
Moyo kwanza.
Hata wewe unaweza kunilingania mimi leo nikaenda kunyoa. Lakini moyo ndo mwanzo. Kwa hiyo moyo ndo kila kitu.
Moyo mashine.
Wewe kwa nini umeweka dread?
Nimeweka tu mwenyewe, napenda. Napenda tu mwenyewe.
Sasa umependa nini kwenye dread yani?
Napenda tu niwe na nywele. Yaani nikiwa na nywele mwenyewe kubwa nakuwa najisikia fresh. Kwa sababu ndo starehe yangu mwenyewe. Kiachana mpira, hairstyle.
Huyu bwana anaonekana mstaarabu sana huyu bwana. Hebu mpe mic bwana. Unavyoonekana tu uko tofauti na watu wote. Aha. Kwa nini umeondoka Ruvu?
Mkataba umeisha, nikapata timu nyingine maslahi tofauti na pale.
Waunguja wakorofi wote. Waunguja wote wanaocheza bara wakorofi, wakina Makame, wote wale wakorofi. Yaani nyinyi kidogo tu Unguja. Sasa hivi ndio nishakukumbuka sasa. Maana unajua muda mrefu hiyo sura yake inakuja inatoka yuko pale.
Mkataba hamna, mkataba umeisha Ruvu, nikapata sehemu nyingine na maslahi tofauti na Ruvu, nikaenda Alliance.
Aha. Wapi?
Alliance
Iko wapi?
iko Mwanza, na Mapinduzi, Juma Nyange wote, Ambundo.
Akina Bundo wote wanaenda kule.
Alliance ya kina Ambundo.
Alliance. Ile akina Mapinduzi Balama Kipenseli.
Ndio.
Ulikuwa mle kwenye kina Mapinduzi Balama mle? Alliance kweli ile?
Nilikuwepo.
Eh?
Nilikuwepo.
Pasi mpaka 8,000 wanapiga mpaka pasi milioni. Na ikumbuke ile Alliance na kina Mapinduzi wakina Siraji nani?
Nilikuwepo.
Alafu baadaye timu ndo akaivunja vunja yote ile. Na yule tajiri yenu anaitwa nani yule?
Bwire.
Diwani nani?
Bwire.
Bwire. Bwire. Da! Haya, imekuwaje tena mrudi tena huku tena kwenye shida? Maana Unguja kuna shida. Unguja mnacheza mpira bure amlipwi. Sasa huyu anajua mpira alipwi.
Wewe
Yaani imekuwa mrudi tena kwenye shida.
bado mdogo ndio maana alipo.
Ha?
Bado mdogo ndio maana alipo. Ikifika stage atalipa.
Hivi kumbe kuna wengine wanalipwa.
Kuna watu wanacheza timu kama KM mbona analipa?
Basi system yenu kama system ya Ulaya. Yaani mdogo anapata tu hela ya vocha basi.
Anaweza kuwa mdogo lakini akacheza timu kubwa na akalipwa.
Bara tunajua mpira kuliko Unguja. Unasemaje? Bara kuna vipaji kuliko Unguja. Unasemaje?
Sie tunajua sana.
Kivipi? Mnajua vipi?
Sie
Na hata national team letu tukutana nalo kwa tunapiga. Mlitubatia mara moja Kenya kule kwa kelele mji mzima. Watu wakaambia jamani, wakija tena watu wakomeshe. Sasa hivi mkija mnakula 3 2 nini fresh.
vipaji sana
Mna vipaji gani? Mna vipaji gani?
wa kucheza mpira, wa kucheza mpira.
Ha? Mbona muonekaniki? Viungo wote wanaosifika Tanzania hapa wa Unguja wako wawili peke yao. Yaani nchi nzima viungo wanaosifika ni wa bara, sema tu kwa Unguja wawakilishi wenu ni wawili. Makame na Feitoto. Munguja.
Dasiri haya.
Ha?
Mudathir
Dasiri haya.
Haya, Mudasiri watatu huyo.
Yahya, Abal Kasim,
Nani?
Abal Kasim.
Abakari nani tena?
Yupo Dodoma pale.
Dodoma, marasta Dodoma.
Machezo yule.
Mtoto wa Michenzani. Jumba namba 2. Namjua sasa kwa polisi.
Guti.
Alikuwa polisi yule.
Wapo kibao kule. Abdul Swamad Guti.
Abu Somad kaua mkataba wake.
Fini.
Kashindwa kucheza Simba maana yake.
Azamu pale.
Eh?
Sijui vipi wenyewe.
Sijui vipi sasa
Mimi mambo yake siyajui.
we Anuari ndio uko Simba. Yaani we Anuari panga kikosi cha Simba, Abu Samad unamweka. Unamweka Mkude nje. Wewe. Baki vitu vingine tu wewe mwenyewe binafsi. Haya ndio mwekundu wa Msimbazi akutana na Yanga, unaambiwa wewe bwana kutana panga kikosi na Abdul Swamad Mzanzibari yupo Muunguja wenu, mtoto wa Jang'ombe. Haya panga kikosi wewe. Kwa hiyo unamtoa nungunungu nje,
Namuweka yeye na Mkude pale.
unamweka yeye
Na Mkude pale.
Luanga, unamweka nje.
Hawezi kucheza wote. Hata wanaokuwepo nje pia wanakuwa wanaweza.
Sasa wewe unamweka kwa sababu tu ni mtu wa nyumbani au vipi?
Hamna. Uwezo wake pia mkubwa.
Upande wa pili si unajua kikosi cha Yanga kilivyo. Na sasa hivi wana Shua Boy. Shua Boy Feitoto Aucho. Kalia huyo. Alafu huku ndio wewe acha masiara yako. Huku lazima weke mapunda wengi.
Kina Muzamiri Yasin.
Huku kuna watu wa mpira. Huku lazima weke mapunda wengi. Yaani huku ukiweka watu wa mpira, ukiweka na watu wa mpira huku hatari. Yaani siku zote kulikuwa kuna timu nyingine kuna watu wengi wanajua mpira. Yaani timu yako lazima uwachezeshe watu wasiojua mpira. Hiyo kanuni alinipaga Feitoto hiyo. Aliniambia wale lazima tupangie watu wasiojua mpira. Wakiweka watu wanaojua mpira sasa tunawapiga hata 7. Yaani mtu anayejua mpira unamwekea mtu asiyejua mpira kwa ajili ya kuvuruga vuruga. Mtu asiyejua mpira unamjua tena.
Kuharibu mipango.
Yaani ukitachi hivi kafika. Sio kwa wewe kaributua. Yaani malengo yako, lakini mtu anayejua mpira, yaani wewe Shua Boy unamkama kistaarabu, wewe unajua mpira na Shua anajua mpira. Kwa hiyo mlikuwa mkikutana hivi, yaani wewe umkabile kinoma noma, yaani ile atapiga hapo mpira ni, lakini jinsi usijua mpira anavamia. Hawezi kucheza Abdul Swamad. Maji yalikuwa marefu au angechukua muda kufanya mazoezi zaidi na kupambana zaidi angepata nafasi.
Baadhi ya taimu makocha wa Tanzania wana uproa wa ukocha, lakini baadhi yao wanakuwa wanakosea. Kutokana vipi? Unacheza na timu kama Mlandege, unamweka nungunungu. Sasa kwa unamweka nungunungu, wana mechi ya kimataifa kesho kutwa wanacheza shirikisho. Mechi zile kuwapa kina Guti ambao hawapati namba kama Salim.
Sasa ile mechi angefungwa Simba. Simba angefungwa, angetolewa.
Sikiliza,
Alitakiwa lazima ile mechi atoe draw Simba au ashinde.
ndio. Lakini kwa Guti mechi ya Mlandege anaweza akaimudu. Sasa wachezaji wale utachezesha wapi? FA huwapi? Mapinduzi huwapi? Unawaua kiwango. Guti ni kiungo mkubwa, ana uwezo wa huyo nungunungu akakaa pembeni. Iwapo kocha kama anamwamini. Ujue makocha wetu wanashindwa kuwaamini wale wachezaji. Ndio maana baadaye wanachukua wanatoa kwa mikopo. Ushanifahamu? Wewe Guti kahujamchezesha mechi ya Taifa Jang'ombe, ukamchezesha mechi gani? Taifa Jang'ombe hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anolipwa posho au anolipwa mshahara. Mtu ushachukua laki yako mbili, ndio basi usubiri mpaka msimu unaokuja. Ushanifahamu? Sasa wewe eti mechi ya Taifa Jang'ombe na Simba unamweka Mkude, unamweka Ishmanula, unakuwa unakosea kocha. Lazima uwe na nini? Uwe na malengo ya baadaye.
Hapo jamaa kaongea point au mnasemaje?
Ile uhakika.
Aha.
Ushanifahamu? FA humpi poa, hata Mapinduzi bingwa milioni 7 sijui milioni ngapi pesa ya Kagere mshahara. Unashindwa kumpa Guti, ndio sasa unamtoa kwa mkopo, kwa nini ukamchukua? Wanakuwa wanafelisha viwango. Kama Edo huyo, umeona Edo?
Kwa hiyo kama vile nakuchukua ili niharibu kiwango chako.
Edo anaweza akachukua Simba. Poa, akaenda Simba, akana uwezo wa kucheza Simba, lakini utasikia eti nungunungu. Sasa nungunungu akikutana na koa sina kwa kitu sawa sawa.
Ni kweli.
Ni wa kawaida tunawapa upromo. Ujue Zanzibar good talent. Yaani sisi mpira wetu ya Zanzibar naweza kucheza hata ile Manchester, Barcelona. Mungu kaki
Unasemaje wewe? Unasema nini?
Yaani hii Zanzibar, yaani Mungu kakibariki kipaji. Yaani mtoto akizaliwa tu kwa hapa hii Jang'ombe anaenda Brazil.
Anaweza kacheza wapi?
Ujue, ngoja nikufahamishe kitu. Kuna mji wa Argentina, mji wao kama majumba ya magofu magofu wakina Aguero huko.
Niliwahi kufuatilia kipindi utakuta watu yani kama mateja mateja, lakini kumebarikiwa Argentina, Sao Paulo, Brazil huko kuna vipaji kama Malaga. Alhamdulillah, Malaga pana vipaji, lakini hivi vipaji vinahitajika viendelezwe. Kama kina Edo Kumwembe wanapaswa waje hii Malaga waje kuwekeza, waje Malaga au Angola hapo uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo nawaambia Watanzania bara wakija Unguja waje Malaga.
Vipaji vipo alhamdulillah. Academy. Wewe mimi nakuonomiza kichwa baadhi ya time naona mijitu inachukua pesa sijui inaenda kuchukuliwa Kongo, haina mpango wote. Bora wanangu kina Anu kampata milioni akafurahi. Wewe jitu unalichukua kama Yanga ulipeleka unalipa milioni 30 halina mpango wote, Anu mara 100. Yani mimi nakuonomiza kichwa kweli yani.
Anu kikichafuka anaweza akazunguka kati.
Huyu baba muache. Huyu kuna jamaa anaitwa Nemanja Matic, unamjua? Wa Maniu.
Asimfa.
6 pale.
Nemanja yeye.
Ndo kina Anu hao. Unakuja na kupiga kitu, wanatulia anapiga pasi. Ushanifahamu? Tunatakiwa soka la Tanzania tulisome, tusende kimazoea kwamba Mkude hakuna mtu ambaye anaweza kumweka nje. Hiyo nakataa.
Sasa anakaaga nje afu kuna kokoro shimo.
Hawezi. Wewe mpa mechi za Mapinduzi unampa. Sasa wale waliosajiliwa akacheze wapi? Tunaua mpira wenyewe. Baadaye unasema sijui kina viungo nani. Ushanifahamu? Kama Anu katoka kanda kaja Taifa Jang'ombe, katoka majirani zetu Jang'ombe Boys kaja Taifa. Taifa ndio huyo hapo kapiga Mapinduzi mwaka wake wa mwanzo, kacheza ligi kuu mwaka wake wa mwanzo. Sasa kama hujampa huyu kampe wapi?
Wanacheza tena huku nyuma, Firdaus Anuary Seif anaangalia cheze na nani? Anwar.
Mimi nishakwambia nikimfuata mtu sijakosea. Baadaye msinisumbue sumbue kwenye simu. Mimi ndo meneja wa Anu kuanzia sasa hivi. Ili aje mjini lazima ongee na mimi.
Sasa.
Au sio bwana? Angalia Anu anavyopiga pasi mechi na Yanga kiungo shua boy, lakini Anu anazunguka. Unguja mnaoa mapema sana. Umeoa?
Hamna, sijaoa.
Lakini mtoto naye
Sina hata mtoto.
fujo fujo unazifanya.
Hamna fujo yoyote, usalama sasa.
Kwa hiyo hujawahi.
Hamna. Kabisa.
Anu hajawahi. Ana mtoto, ana mke na hajawahi. Kwa hiyo yuko fiti na ndio maana anapiga sana pasi, lakini nafikiri hapa natengeneza dhambi za kijinga.
Si unaona?
Kwa hili swala hajawahi, hizi ni dhambi. Lakini pote ya pote, yeye mwenyewe ndo anaongea. Hii ni Soka Kijiweni, niko mitaa ya Jang'ombe almaarufu Malaga. Niko Unguja hapa. Anacheza timu ya taifa ya Jang'ombe na anacheza ligi ya Zanzibar. Nilimfuata kwa sababu mimi siwakoseagi. Mtu unayemfuata anajua mpira. Mtu asiyejua mpira mimi huwaga siendagi.